Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. To our host bishop, to our CS Kindiki, our governor, and your county leadership, na pia provincial administration, my colleagues who are in parliament and others in the county assembly, na Wakristo wote. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka sisi wote tumpongeze Bishop kwa neno ambalo wametunenea siku ya leo. Tumpigie makofi mazuri. Nimekuja kanisa hii siku ingine. I was here another time when we came for the wedding ya msichana wetu, na tukakubaliana na Bishop na mama siku moja nitafika, nitarudi tena. Alafu tukapanga na governor tutakuja Harambee tena, kukakuwa Sunday kulikuwa na pale tulienda State Lodge. Na leo Bishop unisamehe juu nimekuja nimechelewa kidogo, kwa sababu pia tulikuwa na harambee ingine na SG wa kanisa ya PCEA kule Githunguri. Kwa hivyo niliamka mapema nikachukua jamii yangu tukaenda kwanza Githunguri na tukarudi, na leo nimekuja nimesimamua kuja, niko na msichana wangu wa pili, huyo ni second born, kujeni hapa na kijana ambao amenileta kwa kanisa siku ya leo, kwa sababu Bishop na familia yake ni marafiki wetu sana. Na leo nitafanya confession CS. Wakati tuliingia kwa siasa, mimi niling'ang'ana nikasema nipeleke mzee kwa mlima, na wakati kulikuwa kinaumana, Bishop alikuwa ananiombea sana. Na siku moja Bishop, niseme ama nisiseme yote? Niseme. Akaniambia vile anaona kunaenda hatutashinda, no akĩnjĩra we ndũkorĩra no mũtikũhotana. Ngĩmwĩra Bishop nĩguo wauga ĩĩ. Na mara nyingi alikuwa ananiambia wewe kuja rudi hii side, lakini kwa sababu tulianza hii maneno ya siasa na our CS 2013, tukakaa tukaitwa Sky Team, tukaenda 2017, shetani akaingilia hapo katikati, tulikuwa njia moja, vile walitoroka wakaenda UDA, mimi nikasema wacha nishikilie mzee wangu Uhuru Kenyatta mpaka amalize aende with his dignity, na ndio umeona kwamba tulisimama naye mpaka mwisho. Mimi sikusimama kura kule kwetu Murang'a, nilisema ning'ang'ane, na tunashukuru Mungu kwa sababu yote yanafanyika kwa sababu ya Mungu. And we normally say mutongoria umaga naku. Koguo it is God who gave us the leadership we have, and that is why one of the reasons us as Jubilee members tulisema sisi hatutasumbua CS kwenda maandamano, and we agreed asiyekubali kushindwa si mshindani. So we agreed to support the government of the day, and that is why today I'm very much happy to be here. Nataka kumshukuru sana in a very special way our CS Kindiki. I know amepitia masaibu mengi, hata kuna wakati tulikuwa sisi proposed ma deputy president tulikuwa at the same time. Lakini sasa wewe umekuwa mdosi, naona kuna watu wengi wanafuata wewe, magari mengi, mimi nimekuja peke yangu na watoto yangu. Lakini huyo tu ni Mungu. But what I like about our CS is his humbleness. Hata vile aliniambia nakuja hapa, nikamwambia pia Bishop ni rafiki yangu, and I want to assure you CS that you'll go very far. I am happy to see you with your MCAs wamekuja na wewe, because that is the mentorship we want in leadership. And you all know that we were left a very huge gap, especially in the mountain, because of people not wanting to mentor others. So continue embracing us. Leo Bishop, nimesema nimeokoka mara ya pili, na kwanga nimeokoka, but your word was timely. Kwa sababu najua mashetani ni wengi. Na haswa wale tuko kwenye siasa, unaamkanga asubuhi unapata umetukanwa kwa social media, hujui rudi kulala ama uamke. But today I want to declare on this altar that devil, you should be silent in the name of Jesus. Wale wametutukana, tunatukanangwa maneno mingi, especially us who are women. But I'm happy today I walk out in confidence that those voices are silenced from this altar. Mungu awabariki sana na tutaendelea kuombea nchi ya Kenya. Huyu anaweza wasalimia dakika moja kwa sababu alikuja, aseme tu jina, you just say hi.
Hi. How are you? Praise God. My name is Eli and I'm 8 years old.
Bwana asifiwe.
Jina langu ni Opa. I am part of this lovely family. Shukuru Mungu. Amen.
Thank you very much and God bless you. Thank you, DMM. Tunakuombea, hawa watu ukinyenyekea watakurudisha. We like what you're doing. Thank you for taking up. He's now our chair of Coffee Caucus in the National Assembly and he's doing a good job. So mumuombee sana na we know you'll also go very far. With your height, wewe unaona hata mbali kuliko sisi. Mungu akubariki. Asanteni sana and God bless you.
Thank you very much, Mheshimiwa Sabina Chege. The members of parliament from Nyeri County, you know we have adopted